Maombi ni haja inayopelekwa kwa mtu mwenye uwezo wa kusaidia kutatua tatizo. Ni hoja inayopelekwa kwa Mungu kwa ajili ya kuhitaji msaada wa Mungu. Kwa maana maombi ninaweza nikaenda kwa mzee Mpiwa au mzee Msusu au wazee wa kanisa hapa, nikawaambia nina shida ya shilingi 10,000. Huyo ni mwanadamu. Ombi ni ombi, ni mtu mwenye uwezo wa kunisaidia, na ninaamini nikienda nikiomba shilingi 10,000 atanipa shilingi 10,000. Imani yangu hiyo. Lakini kuna maombi kwenda kwa Bwana. Kwa nini tunaomba? Sababu kubwa ya kutaka kuomba ni kutimiza agizo la Bwana. Biblia kwenye kitabu kile cha Luka 18 mstari wa kwanza, Bwana Yesu mwenyewe ndiye alisema kwamba inatupasa kumwomba Mungu siku zote. Inatupasa kumwomba Mungu siku zote. Na sababu nyingine tunaomba kwa sababu maombi ni njia pekee ya kuwasiliana na Mungu. Mawasiliano yako na Mungu. Huwezi kuwasiliana na Mungu mahali popote, ni kwenye maombi. Amina. Hapo ndipo aliposema kwamba njooni tusemezane. Andika, soma kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya kwanza na mstari wa 18. Anasema njooni tusemezane, maana kaa hapa na mimi hapa tuongee. Mungu anapenda kuongea na watoto wake, na namna ya kuongea na Mungu ni kwa njia ya maombi. Namba 3, tunaomba ili tuweze kupokea mahitaji yetu kutoka kwa Mungu. Ukisoma Isaya 43 na mstari wa 26, anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ukae na Baba muongee, umweleze unataka nini apate kukupa haki yako. Na Mathayo 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Sababu ya kuomba ni ili tupokee kile tunachokihitaji tuweze kukipokea. Na hakuna mtu ana mwenye mawazo kichwani kwamba naenda kuomba lakini sitapokea. Unapoondoka kwenda kuomba, kusudi lako ni kupokea. Unaenda kwa jirani, ninaomba chumvi, unatarajia kupata chumvi. Unaomba jamvi, unatarajia kupata jamvi. Lakini kama unaenda kwa mawazo kwamba nakwenda tu, sijui kama nitapata, sio kusudio lako. Kusudi kubwa la kuomba ni ili tupokee, na ndio maana Mungu akasema kwamba tuombe ili tuweze kupokea, na kile tunachokiomba ndicho tunachoenda kukipokea. Amina. Kuna vitu vinavyoweza kusababisha tukaenda mbele za Mungu tukaomba, na hivyo ndivyo vinavyosababisha watu wengi wanaacha kuomba. Sababu ya kwanza ya kuomba, ili uweze kupata maombi yako yapate majibu mbele za Bwana. Huyu aliyesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, njooni tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ni lazima ujue nguvu na uwezo wa yule unayemwendea. Moja hiyo. Mjue kwanza unayemwendea ana nguvu gani, ana uwezo gani. Nikienda kwa Msusu ana uwezo wa kunipa ndege. Nitakapoenda kwa mchungaji Deltaeli ana uwezo wa kunipa gari. Sasa ndipo uweze kwenda kuomba. Usipotambua uwezo alionao, tutakuwa tunapiga hewa.
Kabla ya hapo, naomba unisomee haya maandiko yangu ya somo ya kwenye Luka 18 ili tuone muktadha wa kitabu kwenye eneo hili. Mimi natiririka kwenye, nitasimama sana kwenye eneo la sura hii. Hebu Luka 18 35 mpaka 43. Nani atanisomea? 35 mpaka 43.
Asante Yesu. Nasoma katika jina la Yesu. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano akipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Haleluya. Kwa muktadha wa maandiko haya ambayo nimesema nitasimama kwenye kifungu hiki, tunaona kwamba huyu alikuwa ni kipofu. Na tunafahamu kipofu huwa kwa kuwa haoni anahitaji msaada. Na msaada mwingi wa vipofu au watu wenye shida kama hii ni kukaa njiani na kuomba msaada. Katika Israeli walikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinawafanya wapate kujulikana kwamba huyu ni mwenye shida. Kitu cha kwanza alikuwa anavaa, wana mavazi maalum ya kuvaa. Kitu cha pili, kulikuwa na maeneo maalum yaliyokuwa yanatengwa kwa ajili ya wenye shida, ili kila anayekwenda kumsaidia asiwe na wasiwasi kwamba ana shida kweli ama hana shida kweli. Tofauti na sisi wa Tanzania wanakaa tu popote. Wakati mwingine unaweza ukampa msaada mtu ambaye hana shida ya kweli, lakini hao walikuwa wana sehemu maalum za kukaa na walikuwa wanavaa mavazi maalum kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba anahitaji msaada. Maana yake walikuwa wanapata kibali kwa serikali. Huyu mtu ambaye aliyekuwa kipofu, tunaona alipoona Yesu anapita, aliposikia, sio kwamba aliona, alisikia. Kwa sababu aliposikia makutano, makelele ya watu, kama mnavyosijuaga mipira ikiwa inachezwa mahali, kama hujui utauliza. Aliuliza kuna nini? Alipouliza kuna nini, akaambiwa ni Yesu Mnazareti anapita. Inavyoelekea, lazima mtu huyu alikuwa amezisikia habari za Yesu, amesikia kuhusu nguvu za Yesu, amesikia uwezo wake wa kufufua wafu, amesikia habari za kufungua watu wengi. Aliposikia ndani yake akajua huyu kama ni huyo Yesu ambaye nimezisikia habari zake, leo hii nitakutana naye. Lazima utambue yule unayemwendea ana nguvu gani. Na sisi tunalolijua ni kwamba tunamwamini Mungu mwenye nguvu zote, Yesu mwenye uwezo wote, ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Kama ana uwezo wa kufanya kitu chochote, unapomwendea unajua kwamba huyu nitapata kitu. Lazima ujue nguvu ya huyu unayemwendea. Na ukijua nguvu ya huyu unayemwendea utaondoa wasiwasi.
Kitu kinachosababisha tunaomba wala hatupokei ni hali ile ya hofu, na sababu kubwa ni kutokujua ukuu na nguvu za Mungu. Lakini ukijua nguvu za Mungu, hakuna ukimwi, hakuna kansa, hakuna tatizo linalotushinda, kwa sababu utamweka kwenye kiwango chake, na utakapomweka kwenye kiwango cha ukuu wake, lazima utamwendea ukijua na matarajio ya kupokea. Amina. Amina. Jambo lingine tunaloliona katika kitabu hiki, unaweza ukamjua yule alivyo na nguvu unayemwendea, lakini ukashindwa kuwa wazi. Ni lazima tuwe wazi kwenye shida halisi. Tukienda kwa Mungu tunasema, Mungu unaniona, Mungu unanijua, Mungu angalia, nina shida nyingi, Mungu nina shida nyingi. Atakutazama. Yaani wewe unataka, yani shida zako zote nyingi ulizonazo. Huyu kipofu aliposikia habari za Yesu na ukuu wake, huyu kipofu aliongeza akasema kwamba Baba, naomba fedha. Na Yesu akimwaga pesa angemwaga, angemwambia nenda tu ukavue samaki, pesa zitaingia mfukoni. Lakini alijua hitaji lake halisi. Kwenye huo mstari wa 41, Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Hakuwa na kona kona. Tunamkumbuka yule mgonjwa aliyekuwa anakaa kwenye lile birika kwa muda wa miaka 38. Aliulizwa, wewe unataka kuwa mzima? Badala ya kujibu kitu halisi, akasema mimi sina mtu wa kunitumbukiza birikani. Kwa swali tu la kawaida utajiuliza kitu gani kilimpeleka pale? Kwa maana wote waliokuwa wanaenda pale ni watu waliokuwa na shida ya kuhitaji uponyaji. Sasa yeye anasema mimi sina wa kunitumbukiza birikani wakati maji yanachemka. Uliyeokoka una haki ya kwenda kwa Bwana na kujieleza kama ulivyo. Yeye ndiye aliyesema njoo tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Biblia kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na mstari wa anasema kwamba haja zenu zijulikane mbele za Bwana. Usiingie kwenye maombi unatumia muda mwingi unapambana na shetani, hujaeleza shida yako kwa Bwana. Usiingie kwenye maombi ukiwa unanena tu raba saka baria bashaka baba baba, lakini uelezi una shida gani. Mungu anakushangaa. Unataka kupata mwenzi wa maisha, usianze kusema Yesu naomba ningekuwa na mahari, ningepata mchumba, ningefanya nini. Hakuna kona kona, nenda moja kwa moja. Baba, ninataka mke. Mke atatoka wapi? Anajua mwenyewe. Kona kona zinasababisha tunachelewesha mambo yetu. Yaani ile kuzunguka, unachelewesha kupokea baraka. Kusudi la Bwana ni kukupa haja ya moyo wako. Na kama yeye ni kukupa haja ya moyo wako, eleza Mungu, ninataka mme wa namna hii, nataka mke wa jinsi hii. Kwa habari ya mahari hayo ni mengine, lakini kwamba ninataka mke mfupi, ninataka mweupe, ninataka mweusi, ninataka mume mwenye pesa, ninataka fukara tukasaidiane wote, ni uamuzi wako. Unaomba nyumba, usiseme mradi nipate hata kodi ya nyumba. Mimi kwenye eneo hili jamani, mimi nilikuwa napanga nyumba kama jinsi wengine wanavyopanga. Sasa kero zile za wenye nyumba, unamwona mwenye nyumba hata kama haji kwako, tumbo linatetemeka, sijui ndio anakuja.
Hujapata kodi. Mwenye nyumba anakutamkia chochote. Yaani nafikiri siku hizi kidogo wana adabu kidogo, sijui. Wenye nyumba nafikiri siku hizi wana adabu kidogo, hawatukani tukani. Zamani anaweza akakwambia tu ondoa paka wako huku nyuma. Sasa ukijiuliza, mimi nimezaa paka hivi? Mungu unaletaga na mapaka pia wanazaliwa na wanadamu, lakini huwezi kumjibu mwenye nyumba. Kero ile ikanifanya nikasema, Mungu, naomba tu hata kibanda kama choo, mradi niitwe kwangu. Baadaye nilikuja kukumbuka nikasema mimi nilikuwa mpumbavu kweli kweli. Yaani unaomba kibanda kama choo, lazima kitakutesa tena. We kibanda kama choo. Kweli mimi nilisema Mungu wangu, bora nipate kibanda kama choo. Maombi dhaifu. Omba vitu vikubwa. Achana na vitu vinyonge, kwamba Bwana mradi nipate kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba ukitafuta utapata. Omba nyumba kubwa yenye kiwango kinachompa Mungu utukufu. Omba gari zuri. Mimi na uzee wangu naomba gari. Sijazeeka, uzee mwisho Chalinze. Mzee Ngatigwa yuko wapi? Kwani siwezi kuendesha? Hata kama nisipoendesha, sinaweka mwendeshaji tena. Saa hizo nina pesa, sina haja ya kuendesha, kuna mtu wa kuendesha pembeni. Omba mambo makubwa. Achana na kuzunguka. Peleka kile kilicho kweli haja ya moyo wako. Ukisema unaomba kibanda kama cha mpaka, kama kibanda cha choo, Mungu anaweza akaachilia ukajikuta unaishi kwenye kibanda cha choo maisha yako yote. Lakini omba makubwa, usijidharau. Kwa Mungu yote yanawezekana. Biashara, omba biashara kubwa. Nataka kwenda kufungasha vitu kutoka China Bwana. Usiingie tu bale, bora nikapate kapochi ka leo, nipate hata riziki ya leo tu. Achana na mawazo finyu, uwe na mawazo makubwa, ueleze kitu halisi, kile ambacho Mungu akitazama anaona mwanae kweli anahitaji. Lingine, huyu jamaa alikuwa na hitaji la kuona, na alipoona kwamba nahitaji kuona, alisema bora niombe kuona, nisipate pesa za leo, lakini nikishaona nikawa na macho ninaona, nitatafuta pesa. Alijua alichokuwa anakihitaji kwenye moyo. Tofauti pia na yule wa pale kwenye ule mlango wa uzuri, Petro na Yohana wanauliza, walipoenda pale wakamtazama, na yeye akatazamia kupata kitu kwao. Maana yake alitaka nguo, alitaka sijui chakula, apate mapesa ya kutosha. Lakini Petro akasema sisi hatuna hayo unayoyataka, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu inuka. Na alipoamini akainuka, akatembea, na akaanza kujitafutia pesa mwenyewe. Unataka mtaji mkubwa, eleza mtaji mkubwa Bwana. Hivi ni mpango wa Mungu kwamba hapa sisi wote tuishi bila kuwa na makampuni makubwa? Ni kutokana na fikra zetu ndogo, mawazo mafupi tulionayo, tunayakataa katika jina la Yesu. Kulingana na muktadha wa maandiko haya, tunaona pia omba kwa bidii. Usikate tamaa, omba kwa bidii pasipo kukubali kukatishwa tamaa. Hiyo Luka 18:39. Tunamuona huyu jamaa alipokuwa sasa amesikia habari za kuhusu Yesu, alianza kupiga kelele, Mwana wa Daudi unirehemu, Mwana wa Daudi unirehemu. Akaita Mwana wa Daudi unirehemu. Alijua mwenye rehema, alijua Yesu ana huruma, alijua Yesu ana upendo. Akapiga kelele, ni rehemu Bwana.
Wakatisha tamaa, wakaja akamwambia wewe, tena walimkemea, we acha kutupigia kelele, kwenda nyuma yetu. Yaani maskini anadharauliwa kawaida, maskini siku zote anadharauliwa, hana heshima. Na hawa ndio walichokifanya, akamwambia toka, unatupigia kelele. Lakini yeye hakukata tamaa, hakusikiliza sauti za wakatisha tamaa, hakusikiliza kelele za madaktari wamesemaje. Alichosema ni kwamba leo nikimwachia Bwana nitabaki kuwa kipofu. Mwana wa Daudi ni rehemu. Wanapiga kelele achana, yeye anaita mwana wa Daudi ni rehemu. Alipoita kwa nguvu na kwa bidii na kwa shauku, Yesu akasikia. Aliposikia akasema mleteni. Wale wale wakatisha tamaa wakaja akamwambia jitie moyo, anakuita. Siku utakapoamua kupiga kelele mbele za Bwana, kawaida utakatishwa tamaa na mambo mengi. Shetani hapendi ufanikiwe. Kitu cha kwanza cha kukatisha tamaa, usingizi unapoingia kwenye maombi. Kitu cha pili kinakukusahaulisha ueleze nini mbele za Bwana. Kitu cha tatu, hata wenye nyumba watakwambia wewe mpiga kelele, mlokole huyu mpiga kelele. Kitu cha nne, una aibu kwamba mimi ninapiga kelele. Huyu hakuona aibu, alipiga kelele akasema ni rehemu mwana wa Daudi. Hao wanaokukatisha tamaa, siku watakapoona unaendelea unataka kufanikiwa, watasema jitie moyo, tulijua huyu mtu ni muombaji, na kwa kuwa ni muombaji Mungu amemsikia, ana haki kukupokea kitu alichokuwa anaomba. Kuomba kwa bidii, kwa bidii. Ukilianzisha hutakiwi kulinyamazisha. Gari ukishachochea unakwenda mbele mbele kwa mbele. Ukipiga stata, endelea kwa njia yoyote na kwa gharama yoyote. Ninataka nyumba, piga kelele kwa Bwana, naomba nyumba, kwa njia ya kufunga, kwa njia ya kutoa hata sadaka, kwamba mimi kinachokitoa bora nikafanye kazi ya Bwana ikawe mbegu ili Mungu aweze kunikumbuka. Kwa njia ya mikesha, kesha unaliombea. Mungu anisamee, mimi hicho kibanda nilichokipataga cha kuhusu kama hata kibanda cha choo, yani nilikuwa nakiombea mwanangu. Kila siku nilikuwa ninaamka saa 8, saa 9. Tunaondoka nyumbani usiku, tunaenda kuomba kwamba Mungu tunaomba kwetu, tunaomba kwetu. Na kero huwa zinasababisha wewe uweze kumtafuta Bwana. Pasipo kukerwa na wenye nyumba huwezi kumtafuta Bwana kwa bidii. Huyo anayekukera anakupenda, yeye anafikiri anakunyanyasa, lakini sio kukunyanyasa. Huyo ni kwamba anakupeleka kwenye hatima yako. Utafanya bidii. Wakati huo nilikuwa naondoka usiku, kama ni mikesha, kama ni nini, na kibanda changu, mradi nikae kwangu, mradi nikae kwangu Baba, mradi nikae kwangu Baba, nisaidie. Na wote tuliokuwa tunashirikiana tukapewa vibanda vyetu, hata kama cha choo, lakini si nipo kwangu. Unyanyasaji ule unaondoka. Sikwambii ukaenda kuomba kibanda kama kibanda cha kuku. Nenda kaombe mambo makubwa. Tena uombe kwa bidii. Nimesema bidii. Unaweza ukatafuta mwenzako unayejua kwamba huyu naye ni mpangaji, na si ajabu anapata shida. Aliwahi kukuelezea, Bwana wewe mwenye nyumba wangu. Kamata huyo, mwambie twende tumlilie Bwana, tumuombe Bwana atusaidie tupate nyumba. Huyo mwenye shida kama ya kwako ni rahisi kushirikiana na wewe na kuomba kama unavyotaka wewe, tofauti na ukamuombe mwenye kibanda tayari cha kuku alafu wewe huna kabisa. Yule ataomba lakini hana mzigo. Wewe unayekerwa, tafuta anayekerwa kama wewe, mwende mbele za Bwana, mwambie Bwana utukumbuke. Si neno lake linasema kama wawili wenu watapatana na kuniomba jambo lolote, kumwomba Baba jambo lolote, watafanyiwa, si ndio? Unamwambia Bwana tupatane. Hii hali ya kunyanyasika tunaikataa katika jina la Yesu.
Wale wasiokuwa na magari ya kina Mameriki, Nabidi tupatane tu na magari. Kila siku unakaa tu huko. Kila siku kwenye bodaboda. Alafu siku hizi kama wananisani hivyo, Mungu wangu nisamee. We mama, unajua unatakiwa uwe na gari yako. Naambia ndio, ndio, inakuja, inakuja. Natamka tamka tu hivyo. Kila nikiingia, mama unajua kwa sasa hivi unatakiwa uwe na gari yako. Naambia hey, lazima nitakuwa nayo na nini. Na wakiniona nilivyo na Yesu alivyonifunika, tufanye maombi mwanangu ya kupatana, tunataka gari. Lazima Mwenyezi Mungu huyu mfalme, tukifanya bidii ukashikamana na mwenzako mliyepatana naye, mnaofanana kwenye shida, yeye ni njia, atafanya njia, utatoka kwenye shida ulionayo ya kitu unachokitaka. Bidii kwa bidii, pasipo kuachia. Watoto mara nyingi mzazi akiwa ni mjamzito anataka kuzaa, akifika mahali uchungu kakatika, ni mawili, mtoto huyo anaishi au asiishi, au lazima utafanyiwa operation. Uchungu hautakiwi kuisha. Uchungu wa mwanamke anayezaa, wale waliozaa wanafahamu, unatakiwa ukazane, na jinsi unavyokazana ndivyo mtoto anavyosogea. Ndivyo ilivyo kwa yule ambaye anayetaka kitu, unavyokazana ndivyo mtoto wako unayemtaka atakavyosogea. Kile kitu unachokitaka kitasogea kwa karibu. Ukikazana, uchungu ukikazana kinatokea. Usikubali kuridhika kwamba una relax, wewe unataka uzae alafu unatulia. Ukilala, manesi wanakuambia tutakupeleka wodini ukapumzike. Mahali pa kupumzika sio hapa, hapa ni mahali pa kazi, na kazi yetu sisi ni maombi mpaka vitokee. Amina. Kingine, imani thabiti ya kupokea kile unachokiomba. Hakikisha una imani thabiti kwamba ninayemwendea ni mwaminifu, atanipa. Amini. Ukiamini, imani ni mkono wa kuchukulia baraka zetu kwa Bwana, kwa sababu kila amwendeaye Mungu, ukisoma kwenye Waibrania neno linasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamuombao. Kwenye sura ya 10 mstari wa 38 anasema Mungu hajisikii furaha kwa mtu yule ambaye ana sita sita. Unaenda, baba naomba, unakaa miezi miwili, unaenda tena. Ni kusita sita huko, likilianzisha huliachi. Unaamini kwamba Bwana aliye mwaminifu, huyu Mungu mkuu atanipa tu. Imani ya huyu jamaa ilimpa kupokea uponyaji, na ndio maana baada ya kelele kuzimwa taarifa zote, Yesu akamwombea, pokea kama utakavyo, imani yako imekuokoa. Kitakachokuokoa ni imani. Kitu kitakachotufikisha kwenye hatima, imani, kwamba ninamwamini Mungu, na kwa kuwa ninamwamini Mungu, najua Mungu ni mwaminifu, na kwa kuwa ni mwaminifu nitapokea kile ninachokitaka. Nataka nyumba, nataka ghorofa, nataka gari kubwa, gari zuri lenye heshima litakalompa Bwana utukufu. Ninataka mtoto, ninataka mume, ninataka mke, sio mke mradi mke, mke mzuri, nikipita naye barabarani kila mtu anajua kwamba huyu ametoka kwa Bwana. Mume mwenye heshima atakaye kupenda, atakaye kuheshimu, sio mradi kupata mume. Ukipata mume mradi mume, atakuwa mwiba mbavuni mwako. Amini kwa habari ya kitu kizuri, kwa Mungu yote yanawezekana. Nataka kampuni kubwa. Mimi naamini watu wenye shule zile zina uwezo wa kupanuka biashara, wafanyabiashara wana uwezo wa kupanuka kuliko mfanyakazi. Amini kwa habari ya kupanuka kwa biashara. Wewe unayesoma, nia yako ya kusoma ni ili uje uajiriwe. Hakuna Taarifa mbaya, kataa taarifa mabaya yanayosema kwamba hakuna kazi Tanzania. Ndiyo hakuna, lakini si kwako. Bwana atatengeneza ofisi kwa ajili yako. Bwana ni mwaminifu kwa ajili ya maisha yako, anakusudia kukubariki ukikubali na kumwamini Mungu. Bwana anatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Maadamu Bwana ni njia, naamini hapa tuna makampuni makubwa, wafanyakazi wanaotaka makazi, waliosoma mpaka chuo kikuu. Unakaa nyumbani hujui ufanye nini. Mwambie Yesu, ofisi zote za Tanzania ni mali yako. Nataka ofisi moja. Watafukuzwa watu kule, wewe Mungu atakuingiza pale, kwa maana wewe ni mtoto wake. Imani, kawe mwamini, mwamini Mungu, fanya bidii. Utakapofanya bidii na kumwamini Mungu, kile ulichokiamini kitaumbika. Kukaa mradi mimi ni mama ntilie, sinapata chakula. Mama ntilie nini? Kila siku utaungua kwenye moto mpaka lini? Weka wafanyakazi ili ufungue hoteli kubwa. Lazima pia liingie uchungu moyoni wa kile unachokifanya. Hiki kinanifurahisha, hiki ninajisikia furaha. Chochote unachofanya kinakupa huzuni, hicho sio mpango wa Bwana. Bwana anataka umkamate. Kamata. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, yule mwanamke alisema, mimi nikigusa tu lile pindo, uponyaji nimepokea. Nikigusa tu ninakuwa mzima. Hakuridhika na hali ile. Miaka 12 alikuwa anaendelea kuteseka, amekataliwa katikati ya wajamii, kwa maana Wayahudi walikuwa hawataki, wanamuona ni najisi. Kwa hiyo alikuwa najisi kwa watoto, najisi kwa mmewe, najisi kwa wazazi, najisi kwa kila mtu. Na hisi chakula walikuwa wanamtupia tu, na kile chombo kile alichokitumia hawakigusi, kwa maana ukigusa ni najisi. Akaona mpaka lini? Ni mpaka lini? Utaendelea kuteseka mpaka lini? Unaridhika na hali hiyo mpaka lini? Ni mpango wa Bwana kweli ukae katika hali hiyo? Kweli utasema, lakini Biblia inasema kwamba maskini hawatakoma. Wewe shauri yako, wewe endelea kusema maskini hawatakoma. Maskini wanaosemwa ni kama hawa akina nani walioenda kuomba omba uponyaji hao. Lakini wewe na miguu na mikono unayo na macho unayo, kila kilicho chema cha kuweza kupata baraka unacho. Mungu anataka uchukue hatua ya kuamini mambo makubwa, kwamba yote yanawezekana. Mimi unafanya kazi, unataka bado kuajiriwa, lakini usikaendelee kuwa mwalimu. Endelea sema nataka kuwa waziri. Kwani Mungu hawezi kukufanya kuwa waziri wa elimu? Mradi mimi, unajua mimi, bora mimi ni injinia. Mungu anataka akuinue juu. Usibaki tu na hali ya kuridhika kwamba mimi ni mhandisi natengeneza tengeneza barabara huko, na watu wanaridhika kweli kweli. Watu wa Manzese B, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, leo hii fanye uamuzi. Utakapofanya uamuzi wa kumtafuta Bwana na kupiga kelele mbele za Bwana pasipo kutulia, pasipo kunyamaza, Yehova aliye juu mbinguni atakuona. Matokeo yatakayotokea ni kwamba wewe kwanza mwenyewe utamfurahia Mungu. Atakapokujibu utamfurahia Mungu. Lingine, imani ya kwako itaongezeka, ile imani ya kumwamini Mungu. Kama umeanza, ulikuwa unaomba gari moja, utaanza kuomba mawili. Ulikuwa unaomba kibanda kama cha kuku, sasa unaanza kuomba nyumba kubwa. Maana yake utaanza kumfurahia Bwana, imani itaongezeka. Watu wengi watakutafuta na kukuuliza umefanyaje, utawaeleza ni Bwana, na utakapokuwa unawaeleza ni Bwana, Bwana atapata utukufu. Jina la Yehova litainuliwa, jina la Bwana litatukuzwa. Umaskini unasababisha hata tuogope kuhubiri, tunashindwa kushuhudia kutokana na hali tulizonazo. Tunazikataa katika jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu.